Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea dalili kuu za mapenzi ya uongo katika mahusiano. Lakini ninakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele kutani on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu mapenzi ya uongo na kupotezewa muda katika mahusiano yao, jambo ambalo linawakatisha tamaa hata baadhi ya watu ambao bado hawajaanza mahusiano kuogopa kuingia. Hivyo basi, ili kujua kama kweli katika mahusiano yako kuna mapenzi ya kweli au la, hizi ni baadhi ya ishara za kuangalia. Kwa upande mwingine, mapenzi ya uongo si kitu ambacho kuna mtu anatamani kukutana nacho, lakini wengi wetu pasipo kujua hujikuta tukizama katika dimbwi hilo. Ili kujua ukweli kwamba mapenzi katika mahusiano yako ni ya uongo, haya ni baadhi ya mambo unayoweza kuangalia. Jambo la kwanza, kuwa mbali kihisia. Katika mahusiano, mtu mwenye mapenzi ya uongo huwa na tabia kutowasiliana na anakuwa ni mtu mwenye visingizio. Hata kama mkiwasiliana, anakuwa ni mtu wa kupotezea mambo, hajali hoja zako wala kile unachokiwasilisha kwake. Wakati mtu mwenye upendo wa dhati muda wote atajitahidi kuwasiliana na wewe, kukuweka karibu na kukuonyesha upendo. Kama una furaha katika mahusiano yako na unaamini kuna mapenzi ya kweli kati yenu, endelea nayo. Ila kama unahisi mapenzi yenu ni ya uongo, huna budi kuachana nayo. Jambo la pili ni migogoro isiyo na kikomo. Migogoro hutokea katika kila mahusiano, lakini kunapokuwa na migogoro ya mara kwa mara, hiyo ni ishara mojawapo ya mapenzi ya uongo, kwa sababu mtashindwa kuelewana kutokana na kutokuwa na mapenzi kati yenu. Iwapo ni wewe tu ndiye unaojaribu kusuluhisha mzozo au matatizo yoyote yanayotokea, mara nyingi huwa ni ishara tosha kujitenga kihisia, na bila shaka hii ni ishara kuu utakayopata kwa mtu mwenye mapenzi ya uongo, kwa sababu siku zote wenye mapenzi ya uongo huwa wajali mwelekeo wa mahusiano yenu, hata kama yanaenda vibaya kwao huwa ni jambo la kawaida. Mahusiano ya kweli huzua hisia za mapenzi kwa kila mmoja wenu. Utakuwa una hamu ya kujua kushiriki na kadhalika katika kila jambo ambalo mwenzako anafanya. Lakini ukiona unafanya jambo huyo anayejiita mpenzi wako aonyeshi ushirikiano, basi tambua wazi kwamba hakuna mapenzi kati yenu. Mtu ambaye hajali wala hataki kuhusika katika mahusiano yako, huyo hafai na haustahili kuwa naye katika mahusiano. Jambo la nne, unapata wasiwasi juu yake. Mara nyingi unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hakupendi kweli, utajua tu. Kawaida kuna ile hisia ambayo huja ndani yako ambayo hukupa wasiwasi juu ya mtu huyo, kwani utajikuta huna amani naye, na pindi unapokutana naye tumbo huanza kuuma na kujaa gesi kwa woga. Basi tambua wazi mtu huyo yawezekana kweli akupendi, bali anakupotezea muda. Ukiona ishara hii inajirudia mara kwa mara, basi jua wazi kwamba ni kweli mtu huyo akupendi kabisa. Yuko na wewe kwa sababu bado hajapata mtu au hana pesa, ila akipata vitu hivyo yawezekana akakuacha hapo hapo. Hayo ndiyo mambo utakayoyaona kwa mtu ambaye hana mapenzi ya kweli na wewe. Lazima ufanye maamuzi magumu ili usiendelee kupoteza muda wako, pesa na hata kushindwa kupata mtu sahihi kwako. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe kwa channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.